Jina la Bwana wetu Yesu KRISTO libarikiwe. Karibu katika kuyatafakari maandiko. Tutajifunza tu kuhusu upendo na nguvu. Tunapojua nguvu ni uwezo ambao mtu anakuwa nao wa kufanya jambo fulani. Hivyo hivyo nguvu hiyo inaweza ikapelekea kuleta mafanikio kwa mtu. Upendo ni kitu pekee sana ambacho kinawaweka watu karibu, kinawafanya watu walio mbali waweze kuwasiliana kwa haraka. Linavunja wivu, linavunja maharibifu ya kila aina. Inatengeneza urafiki katikati ya watu. Hivyo leo tutakwenda kujifunza tu kuhusu nguvu ya upendo wa KRISTO. Je, umewahi kujiuliza kwa nini Biblia inasema upendo una nguvu kama mauti? Katika maisha yako, hebu tutafakari pamoja. Nahisi pia ushawahi kusikia upendo na mauti ni nini. Watu wanapokuwa wakipendana, mmoja wao akimkosea mwingine, inapelekea wanauana. Kwa hiyo ndio maana ya kusema upendo una nguvu kama mauti. Hiyo ni maana nyingine, kwamba watu wanapendana, watu wanaishi, watu wanafurahi, watu wanakaa pamoja, lakini kuna jambo moja tu ambalo linawafanya hawa watu kuweza kupelekea mauti, ni pale panapotokea usaliti katikati yao. Je, hujawahi kufikiria hicho kitu kuhusu upendo wa Yesu kwetu katika maisha yetu? Tukijifunza katika wimbo ulio bora mstari wa sura ya 8 mstari wa 6, neno la Mungu nasema kwamba itie kama muhuri moyoni mwako, itie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Narudia tena, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake mwako wa moto. Maana yake ni kwamba upendo unavyokuwa, wivu unavyokuwa ndani ya mtu unawaka kama moto, na miale yake ni miale ya huu. Maana yake miale yake inachoma zaidi pale ambapo inapotokea mtu anamsaliti mwenzie, mtu anapata wivu, mtu anapata hasira, mtu anapata ghadhabu ya kutafuta kitu ambacho anaweza kukilipizia, na ndiyo inapelekea mauti. Upendo wa Mungu kwetu unafananishwa na upendo wa mtu kwa mpenzi wake. Jinsi mwanaume anavyompenda mke wake, ndivyo KRISTO anavyotupenda sisi. Na mtu anapozama sana katika upendo, huwa ana kitu kingine anachofuatana nacho, na huo ni upendo, na si hicho si kingine zaidi ya wivu. Hivi vitu viwili ni pacha. Upendo na wivu ni vitu vipacha sana. Pasipokuwa na upendo hakuna wivu. Na mtu hawezi kuambia kama anakupenda kama hana wivu na wewe hata siku moja. Na ndio maana Mungu alimtuma mwanae kuja ulimwenguni ili tu kuja kutuokoa wanadamu, kwa sababu Mungu alitupenda sisi, akaona wivu kuona kwamba shetani anavyotumia sisi wanadamu tunavyozidi kupotea, akaona wivu, akaona sababu ya kutumba sisi haionekani. Na ndio maana akaona kwamba kuna sababu kubwa sasa ya kumtuma Yesu KRISTO kuja ulimwenguni ili aje atukomboe na laana ya dhambi. Na ndio maana akamtuma, kaja duniani kuhubiri Injili na watu kuokolewa kupitia kwa hilo. Sababu kubwa ni kwamba upendo wa Mungu una nguvu sana kwa maisha yetu.